Tukamuuliza kwa sababu gani, akasema nimeshindwa kwa sababu kinachomuumiza mama kiko nyumbani.
Mm. Naye akasema hivyo hivyo.
Tukamuuliza ni nyumbani nani? Akasema ni mtu wa karibu anayemuumiza huyu mama.
Mm.
Tukawaza, tukamuuliza tutajie. Yule mganga alikataa kata kata kututajia ni nani anayemuumiza mama, ni nani kinachoendelea.
Mm. Mm.
Lakini mganga cha kushangaza alitaja vifo vyote ambavyo vimetokea pale nyuma, na akasema hivi vifo vimehusishwa na huyo mtu wa karibu.
Mm.
Tukasema tutajie, akasema hapana, kisheria siruhusiwi kusema chochote zaidi, nifanye nini?
Mm.
Matibabu.
Mm.
Kwa kweli tulikaa na mama hivyo hivyo kwa mganga, tulikaa mwezi mzima, lakini hakuna kilichoendelea kwa mama.
Mhm.
Tuliomba nauli kwa kaka ili atupe turudi hospitali tulipokuwa, kwa sababu tumwambia hospitali natakiwa tutoke na gari.
Mm. Mm. Mm.
Atukumwambia kama tuko Kigoma. Kweli kaka alituma hela 300,000, tukaweza kusafiri kutoka Kigoma kurudi Tabora. Tukafika nyumbani, hatuelewi tunafanyaje. Mganga akatufungia dawa, ilikuwa ni nyingi tu. Hivyo hivyo mama anaendelea kuteseka. Upande wa pili na nyewe ukapata kama kidonda kikubwa, kile kidonda mwisho wa picha kikapasuka na chenyewe.
Mm.
Mama akauza upande wa pili pia wa tako, alikuwa anauza upande wa makalio.
Mm.
Basi tukakaa hivyo hivyo na mama. Mama alikuwa katika hali ngumu sana, aliumia sana, aliteseka mno vya kutosha makubwa, ambaye hata tulivyokuwa tukimgeuza hivi analalamika, enda kumgeuza huku analalamika.
Mateso makubwa. Mm.
Katika sehemu zote zishaoza, upande huu umeoza.
Mm.
Kwa hiyo mama alibaki analalia mgongo, huku kote kumeoza.
Mhm.
Ikaenda kutokea tena upande wa mgongo pale tena kukaoza pia. Nilifika hatua mimi kama mdogo niliomba Mungu amchukue mama, kwa sababu naona anateseka sana.
Akapumzika.
Mama aliteseka sana, lakini cha kushangaza kaka hakuwahi kufika. Na hatua zote tukawa tunamwambia hali halisi alivyo, mama ameteseka, mama ametoboka, mama ameoza. Hakuwahi kufika kumuona mama.
Yeye anatuma tu pesa.
Yeye anatuma hela tu na anatukataza tusiende kwa mganga.
Mhm.
Basi mama akawa amefariki dunia.
Mhm.
Mama alivyofariki dunia, tulimuita kaka tukamjulisha, akasema nakuja.
Mm. Mm.
Alifika siku ya pili mama amefariki, akafika siku ya pili akatuuliza utaratibu.
Mm.
Utaratibu ni kuzika tu, tukafanya mazishi pale.
Mm.
Kila kitu alikigharamia yeye kaka. Cha kushangaza alinunua ng'ombe mzima ndio akahudumika pale msibani.
Mm.
Watu walikunywa pombe, wapombe wananunuliwa na kaka, wanakunywa juisi wa juisi, wa bia wa bia, wa soda wa soda, wa nini.
Yaani msiba ulikuwa wa kifahari.
Msiba ulikuwa kama wa kifahari. Tukajiuliza mimi na dada, nikamfuata dada namuuliza yuko ndani, kweli ni msiba au kaka anakuja kufanya sherehe ya mama? Kwani mbona kaka ana huzuni wote? Tukamwambia kaka, mbona una huzuni? Akasema mama kafa kama wengine, mbona baba alikufa? Akamwambia dada, wewe mbona mume wako alikufa? Unataka ukae na huzuni mpaka lini? Kilichoondoka kimefanyaje? Kimeondoka.
Mm.
Akasema neno moja, Mungu alitoa na Mungu amefanyaje? Ametoa. Basi hatukuwa na jinsi, tukafanya msiba kweli pale ukaisha, matanga tukaanua, tukahusisha ndugu waliokuwepo, ndugu zake mama walikuja, ndugu zake upande wa baba walikuwepo pia.
Mm. Mm.
Kamaliza wakatuambia ujukumu ni lenu, nani atakayebaki hapa kwenye mji huu mnajua wenyewe. Haya, kaka akasema anarudi yeye mjini kuendelea maisha yake. Dada akasema naye anatakiwa arudi kwenye mji wake, ni muda mrefu hapo nyumbani, ikabidi atafute mtu wa kukaa kuangalia lile eneo la nyumbani. Kweli tukampata mtu akabaki pale, kwa hiyo kwenye ule mji. Mimi kaenda na dada. Kufika kwa dada kweli nikaendeleza tena mambo yangu ya ushonaji, kwa sababu nilikuwa nishamaliza mambo ya kushona.
Mm.
Kaendelea kushona. Maisha yakawa sio magumu, sio mabaya, kaka anatutumia hela yoyote ile, tunakula, tunaishi vizuri tu.
Mm. Mhm.
Siku ya siku akatupigia simu, kwa sababu dada alikuwa ashanunua tena simu.
Mm.
Akatupigia simu akasema mje mjini kufanyaje? Kutembea.
Mm.
Kweli dada akabidi tupange safari ya kwenda mjini.
Mm.
Tukapanda safari, akatuma hela tukaondoka.
Mm.
Tulipofika kweli tukafikia sehemu moja Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Sinza. Sinza Mall.
Mm.
Tulipofika pale tukapokelewa vizuri, kwa tukuta nyumba nzuri ya kifahari kwa kaka pale.
Kwa kaka. Mm.
Nyumba nzuri ya kifahari ambayo tulikuta pale kwa kaka.
Mm.
Kweli ni nyumba ya kifahari, geti kubwa, fensi nini nini, kila kitu kimekaa sawa.
Mm.
Basi
Mm.
dada akabidi amwambie, kaka, mbona wifi yuko wapi? Akanitania kaka. Kaka akasema sina wifi, sijaoa.
Mm.
Kwa nini hujaoa na muda umeenda? Akasema nitaoa tu Mungu akipenda. Kweli tukakaa tu tukapika chakula cha mchana, tukala kila kitu. Kaka akasema asubuhi anaenda kazini, lakini akatuambia usiku, jamani, nyumba hii mnaiona, lakini chumba hiki hapa msije mkafungua. Kuna dokumenti za nini za ofisi. Kuna akasema baadaye akatuambia, tukamwambia dokumenti za ofisi.
Amewapa tahadhari yani kuna
Dada akamwambia sisi vinakaga ofisini. Akapana, kuna nyala siri za serikali.
mm.
Nyala za serikali kuna nini? Dada akambidi haya namchombeza ili kaka aseme.
Mm.
Akasema usiulize sana, nishakwambia, ila zamani msije mkafungua hicho chumba
Kuna dokumenti za siri.
za siri za serikali.
Mm.
Basi tukakaa, dada akasema, mdogo wangu, tangia nimekuja humu ndani mimi sikwambii, ila naota vitu vya ajabu humu ndani.
Mm.
Kwanza naiona nyumba ni nzito, yani nikiingia kama nina uzito fulani humu ndani, yani kuna vitu ambavyo vinanipa wasiwasi kuhusu kichumba.
Mm.
Akasema, nikamwambia simeambia tusifungue. Akasema hapana, mimi nitakifungua, ipo siku nitakifungua. Dada akawa anasema.
Mm. Mm.
Basi dada akaenda pale siku, akamwambia mdogo wangu, kuja nikimaliza kunywa chai leo nakifungua kichumba.
Mm.
Akaenda store kule akachukua chuma, kakipata kuna chuma kama misili ya nondo hivi.
Mm.
Wanaita tindo, akaleta kama tindo vile. Akalileta lile, akaanza kugonga lile kufuli. Kufuli lilikuwa ni kubwa kweli.
Mm.
Akaligonga kaligonga kaligonga mpaka hatimaye likafanya ile likafyatuka. Akasema nimefunga, nimekitoa.
Mm.
Akakitoa, akabidi kukuchukuchukuchu ile komeo, fungua.
Mm.
Akafungua ule mlango, ile kusukuma hivi.
Mm.
Ndugu mtangazaji, kilichotokea mle ndani
Gani?
kilikuwa ni kitu cha kutisha sana sana sana. Sijawahi kuona. Ilitokea moshi wa ajabu, kama vile mtu kachoma tairi, haya matairi ya gari, moshi wake si unakuwa ni mweusi, ndio uliotokea moshi mzito.
Mm. Mm. Mzito. Mm.
Dada akapiga kelele hivi, piga kelele. Sasa ule moshi unatufuata, tunabidi kusogea nyuma hivi kule tulipo, tunatoka kwenye mlango wa ile chumba, kwa sababu chumba hatukuona, ila tuliona moshi ndio uliozingira sana.
Kule mlipo. Mm.
Ikabidi tusogee nyuma tu, ule moshi unatufuata. Ukitufuata ule moshi unajiviringisha hivi, yaani moshi unatanda chini, lakini unajiviringisha kama wingu linapanda hivi, linapanda huko juu, linapanda juu, tunasogea.
Mm.
Tulienda kinyume nyume mpaka kutoka mlango mkubwa wa nje kwenye ngazi.
Mm.
Ule moshi au kutufuata tena kutoka nje, ulishia pale mlangoni, ukajiviringisha kama kibuyu kikubwa, ukasimama juu ya mlango hivi.
Mm. Mm.
Ule moshi ukawa unajiviringisha hivi kama nyoka, unapanda hivi juu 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 kama nyoka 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 nyoka. Tukabaki tumeduana dada.
Ni moshi tu ndo ambao mmefanikiwa kuuona.
Moshi tu ndo tumeuona, moshi mzito sana. Ule moshi umekaa tu, tumeganda tu. Nikaa nataka kupiga kelele ili mimi wazo wangu waje majirani. Dada akaniziba mdomo, akasema hamna, usipige kelele, ngoja tuone.
Mm. Mm.
Basi ule moshi baadaye umekaa katika hali ile ile, kama unapanda juu unapanda juu, ushuki chini, umepanda juu kama umejitengeneza kichungu vile.
Mm. Mm.
Basi baadaye ule moshi ukashuka kama umeshuka vile mpaka chini ya ile sakafu, zilikuwa ni tiles, lakini ukaondoka tena ukarudi kule chumbani hivyo hivyo, moshi umeenda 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 mpaka ukapotelea ndani.
Au kufanikiwa huo moshi labda kuwavagaa au kuwafanya mlikimbia.
Dada, ule moshi ulituingia, lakini kama yani ulikuwa unanuka vitu vya ajabu ajabu, unanuka kweli.
Mm.
Dada akaniambiaje, we baki hapa, mimi ngoja nikafuatilie ule moshi ulikoenda.
Mm.
Dada ndo kwenda, akaenda kule chumbani.
Mm.
Alivyoenda sasa dada, nilimsikia anapiga kelele tena huku, dada, mama, mama.
Mm. Mm.
Mimi napanda juu kwenda kuangalia, nimkuta dada kaanguka chini. Na mimi kufika pale nashangaa kumuona baba na mama na yule shemeji na mtoto.
Mm.
Dada kaanguka kwenye kile chumba.
Wako mle kwenye iko chumba. Mm.
Yaani kwanza vikatokea vitu vya ajabu. Mimi nilivyoviona sasa, ile kukatokea fisi, yani akapita fisi mkubwa pa, akamruka yule dada pale alivyokuwa amelala amekimbilia nje hivi, pua, akakimbia yule fisi.
Nikasema Mungu wangu, huku mimi natetemeka, nashindwa cha kufanya, dada yuko pale chini, huku namuona baba, huku yani mimi nikajipa ujasiri na mimi ngoja niangalie kinachoendelea hapa. Ni nini tena? Basi baadaye namuona baba pale pembeni mwa baba palikuwa pana sinia. Baba anakazana kula ile, yani kama damu vile, analamba ile, analamba damu kwenye sinia.
Kuna damu kwenye sinia.
Alafu pale pembeni mwa baba kuna kitu kama, yani niliona kama fuvu la kichwa. Yani vitu vya ajabu vya kutisha vilikuwa kwenye kichumba. Ghafla tu ninaona joka kubwa limekaa pembeni mwa mama na lenyewe liko hivi linalamba lile damu. Mama mwenyewe yuko hivi yani anaamsha mikono kama vile shetani anataka kupanda. Shemeji yangu anakazana kulamba zile damu.
Wakiwa wana muonekano gani? Yani labda wamevaa nguo fulani au wamevaa nini?
Yani muonekano wao alikuwa yani wamevaa wote ni kaniki. Alikuwa ni kaniki nyeusi, yani zile nguo nyeusi tu wamefungwa hapa tu. Huku wote wako wazi, maziwa ya mama yako wazi. Lakini huku wote tu ndo wamestiriwa. Hata na yule mtoto wa dadangu alishakuwa, kwa sababu alimkuwa mtoto wa kiume, alishakuwa mkubwa, nywele mirefu tu, chanwi. Yani kwa kweli ilikuwa ngumu sana, nikatetemeka hivi. Nilivyofanya sasa nifanyeje katika hali ya kutaharuki, ikabidi niende kinyume nyume hivi, ninasogea dadangu bado amelala pale chini. Nikajaribu kutoka nje, kuna kimbia huku naangalia nisivamiwe labda na kitu chochote. Nikaikimbilia nyumba ya jirani, nikaenda kugonga sana. Yule baba akatokea akaniambia unasemaje? Sikuongea chochote, nilimkamata yule baba mkono na kuingia naye wapi? Nyumbani kwetu, ili njoo uone kilichoendelea. Baba kufika na anashangaa kumkuta dada sasa ameshazinduka dada yangu, lakini yuko anatetemeka, ametoa macho vile kama anataka, yani kama dada aliingiwa kama mtu anataka kuchizika sana, huku dada anataka kulia, yani uchizi sio uchizi.
Okay.
Sasa yule jirani akabidi amshike yule dada,
Wakati huo vile vitu bado vinaendelea kuonekana.
bado vile vitu vinaendelea kuonekana.
Yaani hata huyo jirani anaona na nyie wote mnaona.
Mimi nikamwambia jirani, usimshike dada, angalia mle ndani kinachoendelea. Yule baba alivyoangalia akasema, ha, Mungu wangu. Alitamka jina la Mungu wangu. Ni nini hiki? Ni nini hiki jamani? Nini nini? Kuna nini humu ndani? Akasema hatujui, hatujui kinachoendelea. Akasema naomba namba ya kaka yenu. Naomba namba ya kaka yenu haraka. Naomba namba ya kaka yenu. Akasema mimi kwa kweli nilichukua simu na kumpa. Yule baba na aliyefungua ile simu akaanza kutafuta namba ya kaka. Bahati nzuri akaiona imesemiwa kaka na akampigia kaka. Alichokiongea akasema naomba uwahi nyumbani hapa, kuna tatizo kubwa, kuna tatizo kubwa. Yule kaka alisema, kwa sababu aliweka on speaker, akamwambia mmefungua chumba. Nani kafungua chumba hicho? Mimi nikashangaa, kwa nini kaka kaamake kusema kwamba ni chumba kimefunguliwa? Yule jirani akawa anamwambia wewe njoo uone, njoo uone tu. Yule kaka tumeshangaa, amefika na gari. Alipofika alikuwa anapiga honi kama vile kuna, yani kama vile unaona gari la ambulance Afrika Kingora na anavyokuwa anapiga honi zisizokata. Akafika pale, alipofika akanikuta mimi nimesimama mlango wa nje, siko tena kule kwenye chumba, nilitoka tu nimesimama nje na yule baba. Dada yangu na mwenyewe tulishamchukua kumtoa kule tukamleta hapa kama amekaa tu, lakini dada kama vile amerukwa na wenda wazimu vile, hayuko wewe, yani hayuko kama yeye tena.
Amepagawa. Haiko sawa tena.
Hayuko sawa, anafanya hivi mikono, anataka kumvamia, yani anashika hivi na hivi, anaweseka. Akanivamia kaka mimi. Na nikawaambia mfungue chumba changu. Niliwaambiaje? Ndio kichwa watoa huko kijijini, nimekuja kuniharibia mambo yangu. Kaka kabidi agombe sana. Gomba sana dada, jirani yupo, anamwangalia tu.
Wakati huo jirani bado yupo.
Jirani hajaongea kama amemwangalia. Akanivuta mimi nguo, akanisukuma, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, akamwangalia jirani, akaniangalia mimi, akapanda zile ngazi kuelekea wapi? Chumbani. Alipofika pale, tukaona anatoka mbio. Toka mbio akaondoka nje, akafungua lango la gari, akaondoka na gari.
Bila kuongea na mtu wala kusema anaenda wapi.
Bila kuongea na mtu yeyote wala kusema chochote wala kusema anaenda wapi. Tumekaa baadaye tunamuona kaka karudi na mbaba. Yule mbaba alivyorudi naye alikuwa amevaa nguo mbili, alikuwa hajavaa kaptura wala alivaa nguo mbili, yani nguo mbili kwamba alivaa nyekundu na nyeusi, ambayo nyeusi alijifunga kiunoni, nyingine ile nyekundu alijifunga kama unavyoona Wamasai wanajifunga rubega, akajifunga nyekundu.
Akaingia ndani kwa kutumia kinyumenyume mlango, akawa anamwaga vitu vingine vilikuwa kama damu, kama kombe hivi.
Mhm. Mm.
Watu mnaelewa, Waislamu wanaandika makombe yale rangi nyekundu, alikuwa anamwaga mle ndani, anamwaga anamwaga huku anaongea.
Mm.
Alafu alipofika mlango mkubwa kuingia ndani, aliongea maneno matatu: umekosea, umekosea, umevunja masharti, umevunja masharti. Alafu akaingia hivyo hivyo kinyume nyume nyume nyume, huku anamwaga anamwaga anamwaga, kaka akiwa anamfuata mbele.
Mhm.
Alivyokuwa anamfuata, mimi nataka kupanda, yule jirani alinishika nisiwafate.
Mm.
Tukabaki pale, dada bado anaendelea kuweseka tu hivyo hivyo.
Mm.
Baadaye tunaona mganga anaimba nyimbo zake. Baadaye mtangazaji, kilichoenda kutokea
Katika kitu gani tena?
kilikuwa ni kitu cha ajabu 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 ya kutisha. Ilitoka nyoka kubwa sana ambayo ilikuwa nyuma ya mganga yule. Sisi tuliona ni mganga kwa sababu kaka akiwepo mbele ndiye alitoka wa kwanza, mganga akiwa anafuata mgongoni mwa kaka, na nyoka ilifuata kubwa nyuma.
Mm. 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 Mm.
Ya kwanza ikaenda hivyo hivyo na mganga yuko mbele, baba na yule kaka, na nyoka nyingine na nyingine, zote zikiwa ni nyoka tatu zilizofuatia hapo. Kwa kweli tulitetemeka sana, tulitikisika. Dada ile nyoka zilivyo wakaenda kuvuka ile geti, dada alitamka kaka, akaanguka tena chini.
Mm.
Alivyoanguka chini, mimi nataka kukimbia kwenda nje, yule jirani yule baba akanishika tena, hamna kwenda, waache waende wanapoenda.
Mm.
Basi yule mganga akupanda lile gari. Aliyepanda gari alikuwa ni kaka, na kuwasha gari kwa kasi kweli na kuondoka.
Mm.
Hatukujua kaka alikuwa ameenda wapi na hatukujua kitu gani ambacho kilienda kufanyika huko mbele ya safari na zile nyoka zilienda wapi.
Mm. Mm. Mhm.
Basi mimi nikamwomba yule baba, naomba tuingie ndani tuangalie kama umle ndani kuna nini.
Mm. Mm.